Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. You can see on top of my head there is a lady called Ruth Nyathira Njuguna. She was a housemaid working in Saudi Arabia. She was taken to Saudi Arabia by a Kenyan agency called Titan East Africa Agency. And her office in Saudi Arabia is called Amia Al Safia Recruitment Office. It's unfortunate that she died 4 months ago, but the employer is trying to exchange her body with money. Something which is not making sense because if somebody has died, they need to be taken back to their country for burial. That is according to African culture. You don't get buried outside your country. So it has become very hard because the employer wants to give money instead of the body. So that is why I'm here. Niko hapa kwa sababu huyu mwanadada anaitwa Ruth Nyathira Njuguna aliaga akiwa Saudi Arabia. Bosi wake akatuma information akasema apatie familia pesa instead ya mwili. Something is not making sense. Hakuna kuna kitu hai make sense hapo. Tunataka kuuliza watu wa Titan East Africa Agency, wakati watu wenu wamekufia Saudi Arabia, huwa wanazikwa huko ama wanauzwa pesa? Hakuna mtu anaweza kubali kununua pesa. Ati sasa mtu amekufa upewe pesa you forget. Tunataka kujua mwili itapelekwa wapi. Kuna biashara imefunguka Saudi Arabia ya kuuza mili. We want to know. Kuna biashara ya kuuza maiti. Maiti wako na kazi tena? Ndio tunataka kujua. Niko na namba ya boss wake. I have the number of the employer of which I'm going to share on my Facebook page. The Lucky Mom Debra Nyanchoka. We need to look for this employer. Tujue kwa nini anataka kubadilisha mwili na pesa. Familia yake iko worried. This is 4 months now. Na wamejaribu, it has been a struggle, lakini hawajapata, hawajaridhika. Agent hataki kuwaambia kitu inaendelea. So agent, hatujui ni nini mbaya na wewe. Titan East African Agency, huyo agent wao hataki kucooperate na familia waweze kupata mwili wao. So tunataka kujua kwa nini ofisi ya Amia Alisafia, kwa nini msichana akikufa, mbona boss anataka kuzika msichana ati apeane pesa? Unajua kuna kitu hai make sense. Ati anataka kupeana pesa, anataka apeane pesa badala ya kupewa mwili. Anasema kuleta mwili ni expensive. So hiyo expensive ni expensive, which expensive inamaanisha nini? I want to know expensive ni nini, because watu wamelia nyumbani wanataka mwili na waoni, wanaambiwa wapewe pesa. So justice for Ruth Nyathira, tunataka mwili yake irudi nyumbani. Tumeanza na we have to push it. Embassy, Kenyan embassy, you got the information that the lady is no more. We just want her body back home. We don't need money. The family needs the body remains.